Hii ni tanzia, lakini tanzia ya shujaa. Mtazamaji, shahidi wa alikopatikana marehemu JM Kariuki miaka 47 iliyopita, Msaite Ole Tunta amezikwa leo nyumbani kwake Kajiado Magharibi. Ole Tunta anasemekana kuupata mwili wa JM Kariuki katika milima ya Ngong alipokuwa akiwalisha mifugo wake, na kulingana na wanawe, mzee huyo alipitia mahangaiko makubwa sana kutokana na kuupata mwili wake JM. Ila tukio hilo vilevile lilizaa uhusiano wa zaidi ya miongo minne na familia ya JM Kariuki waliohudhuria mazishi yake. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Mzee Masaite Ole Tunda hakujulikana na yeyote hadi Jumapili ya tarehe 2 Machi mwaka wa 1975 alipopata mwili wa aliyekuwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini Josiah Mwangi Kariuki almaarufu JM Kariuki katika hifadhi ya milima ya Ngong alipokuwa malishoni. Tunda alibaki kuwa shahidi katika kesi ya mauaji ya JM Kariuki, ila tukio hili lilimfanya ajitenge na watu kutokana na kile familia yake inadai ni kunyanyaswa na kudhulumiwa na serikali.
It really troubled him. His life was changed from that time. And this is when, after some tortures, he decided to leave the place where there was access to road to avoid those men from the government of the day. And that is when we came to this point where there was no any access.
Kifo chake JM Kariuki kilitokana na yeye kupingana na serikali ya hayati Rais Jomo Kenyatta, na anadaiwa kuuawa baada ya yeye kukwepa mlipuko wa basi aliyokuwa asafiri nalo hadi Mombasa. Mara ya mwisho JM Kariuki kuonekana hai alikuwa ameelekea kuhojiwa na majasusi wa kitengo maalum.
He was a man who not only assisted us as a family in finding the body of our late father. If it wasn't for him, history would be a different story today.
The history is buried with him. Unfortunately, all the information he has given since the day he found the body has never been used for the benefit of JM's family or even our own family.
Miaka 47 baadaye, kesi ya JM Kariuki haijawahi tatuliwa na shahidi aliyepata mwili wake Mzee Ole Tunda alifariki nyumbani kwake akiwa na umri wa miaka 109, wanawe wakimmiminia sifa kama mpenda amani.
We have lost a very great and hero, a hero of the Maasai, a legend.
Familia ya JM Kariuki ikihudhuria mazishi haya na kuahidi kujenga hospitali ama shule kama kumbukizi ya Mzee Tunda.
The family of JM intend to sit down and discuss how we can help build something for the community that will benefit the community.
In the 15 acres that was allocated to them for a construction of an institution, either learning institution or health facilities to benefit this community. As a family, we are going to work with JM's family.
Kabla ya kujiunga na siasa, JM Kariuki alihudumu kama karani wa Mzee Jomo Kenyatta kati ya mwaka wa 1963 na mwaka wa 1969. Alichaguliwa kama mbunge wa Nyandarua Kaskazini mwaka wa 1974 na alikuwa naibu waziri wa utalii. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.